Mkuu wa wilaya ya Ileje Mheshimiwa Farida Mgomi ametoa wito kwa wafugaji wote katika wilaya hiyo kushiriki kikamilifu kwenye zoezi la utoaji wa chanjo na utambuzi wa mifugo kwa bei ya ruzuku inayolenga kuboresha afya ya mifugo na kuinua uzalishaji wa mazao yatokanayo na mifugo. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa kampeni hiyo, DC Mgomi alisema kuwa chanjo hizo zitasaidia kupunguza vifo vya mifugo kutokana na magonjwa hatari na kuongeza tija kwa wafugaji wa wilaya ya Ileje mkoani Songwe. Katika zoezi hilo, chanjo kwa kuku zitatolewa dhidi ya magonjwa ya mdondo, ndui na mafua, huku ng'ombe wakipatiwa chanjo dhidi ya homa ya mapafu na kadhalika. Mkuu wa wilaya alibainisha kuwa chanjo kwa ndege wafugwao kama kuku zitatolewa bure kabisa, huku wafugaji wa ng'ombe wakitakiwa kuchangia kiasi kidogo cha shilingi 500 tu kwa kila mnyama. Aliwasisitiza pia wananchi kutokupuuza wataalamu wa mifugo na kuwapa ushirikiano wa kutosha na ukaribu ili kufanikisha zoezi hilo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Aidha, DC alisisitiza kwamba ng'ombe watatambuliwa rasmi na kuanza kuvishwa heleni kama ishara ya utambuzi kwao. Karibu tumsikilize video hii hapa ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ileje Mheshimiwa Farida Mgomi akizungumza moja kwa moja. Karibu sana. Hii ni Morryk 88, usiache kusubscribe. Karibu.
Utoaji wa chanjo ni njia rahisi na pekee ya kutegemewa na yenye gharama nafuu katika kudhibiti magonjwa ya wanyama. Kama tunavyofahamu, kuna magonjwa ya mifugo na ndege, hasa kuku, ambao wanasababishwa na virusi ambavyo bila kutumia kinga hayawezi kutibika. Na Waswahili wanasema kuzuia ni bora kuliko kuponya. Hivyo nichukue fursa hii kuipongeza kwanza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kuliona hili na kwa ushupavu mkubwa sana kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, kwa kuweza kuipatia halmashauri yetu ya wilaya Ileje chanjo za mifugo za aina mbili ambazo ni chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe, wamesema ni dozi 49,000, na chanjo ya kuzuia kideri ama mdondo kwa kuku wamesema 3 in 1 dozi 290,000. Tuna kila sababu ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuona sana kwenye wilaya yetu ya Ileje. Sambamba na chanjo, pia halmashauri imepokea vifaa vya utambuzi wa mifugo kama hereni za utambuzi kwa ng'ombe 49,000 na vifaa vya kuvalishia hereni kwa ng'ombe. Aidha, baada ya uzinduzi huu wa chanjo siku ya leo, zoezi la uchanjaji na utambuzi wa mifugo litaendelea. Wamesema katika kata zetu 18, vijiji vyetu 71 na vitongoji vyetu 316. Kwa hiyo pia nimejulishwa kwamba takwimu ya sensa ya mifugo ya mwaka 2017, halmashauri ya wilaya Ileje ina jumla ng'ombe 42,449, ina mbuzi 32,545, ina kondoo 5,902, lakini ina kuku 153,050. Hivyo kulingana na mgao wa chanjo na vifaa vya utambuzi tulivyopata, chanjo kwa kuku dhidi ya magonjwa matatu kwa maana kideri ama mdondo, ndui na mafua ya kuku itafanyika katika wilaya nzima kwa 100%. Kwa maana hiyo wilaya yetu yote kwenye maeneo yote tutafanikiwa kupata hiyo chanjo bila ya mtu yoyote kuweza kukosa kwenye kaya yake. Pia zoezi la utambuzi wa ng'ombe kwa kuvalishiwa hereni na kujaza taarifa zake kwenye mfumo pamoja na kuchanja ng'ombe dhidi ya ugonjwa wa homa mapafu ya ng'ombe litafanyika pia kwa 100% kwenye kata zote za halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje. Nipende kusema kuwa chanjo zote zitatolewa kwa bei ya ruzuku, ambapo chanjo ya kuku kwa ajili ya kuzuia kideri, ndui na mafua itatolewa bure. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuja kuambia uchangie, huyo ana lake jambo na haitakii mema serikali yetu. Chanjo ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe kwa maana ya CBPP itatolewa kwa bei ya shilingi 500 kwa ng'ombe, ambapo serikali na yenyewe imetoa ruzuku ya kiasi cha shilingi 500 na utambuzi wa Ng'ombe kwa kuvalishwa heleni utafanyika bure. Kwa maana hiyo, hiyo shilingi 500 ambayo itatolewa kwa ng'ombe na serikali na yenyewe itatoa shilingi 500 kwa maana ya ule ugonjwa wa homa ya mapafu. Lakini katika swala la utambuzi wa ng'ombe kwa kuvalisha heleni na lenyewe litafanyika bure. Hivyo nitoe wito kwa viongozi wote katika ngazi ya kata, vijiji na vitongoji kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa wataalamu ambao watakuwa wanaendesha zoezi zima la chanjo. Lakini vile vile nitoe rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Ileje ambao ni wafugaji watoe ushirikiano mkubwa sana katika kufanikisha zoezi hili, ambapo zoezi hili lina maslahi mapana kwa mifugo yetu katika wilaya yetu ya Ileje, lakini pia kwa kutambua mifugo ni chanzo cha uchumi mkubwa, lakini pia ni kwa afya zetu. Kwa hiyo tutoe ushirikiano kwa wataalamu na tutambue kwamba hili zoezi sasa lipo na leo tunalizindua rasmi, tuweze kutoa ushirikiano, tunufaike na hizo chanjo ili tuepuke hayo magonjwa yanayosababishwa kwenye mifugo yetu ikiwemo kuku na ng'ombe.